Dada yetu, rafiki yetu, ndugu yetu, mama yetu ambaye anaishi nje ya nchi almost kama mwaka wa 25 hivi, ameona fursa kwa vijana kule Marekani, Hollywood kule, ambao kule ndo anaitia mamovie kule. Akaiona hii fursa akasema mimi ni Mtanzania, tena mwenyeji wa Bukoba. Na sifa ya Mtanzania kama unapopata lazima utoe fursa kwa Watanzania wenzako. Kwa nini nisitoe hiki nilichopata, connection kubwa ninayoipata Marekani, nisiipeleke nyumbani Tanzania na Watanzania wakajivunia kwamba kuna mwenzetu yuko Hollywood Marekani lakini ametoa fursa. Kiukweli mimi ukiniambia watu kama hawa, tunao Watanzania wameishi Marekani na wana fursa huko, lakini hawakumbuki nyumbani na wanaikataa ile kauli, mkataa kwao mtumwa. Lakini mama huyu anakuja Tanzania kwanza kushirikiana na serikali ya awamu ya tano. Ameiona serikali ya awamu ya tano ni hapa kazi tu, lakini vijana wengi wa Tanzania hawataki kufanya kazi. Sasa fursa iliyotoka Marekani ni ya kufanya kazi, lakini vile vile Master Tanzania inapata fursa ya kumchukua wasanii wanne watakaoshinda kwenda Marekani. Nani kama huyu mama? Lakini pili, sisi upande wa movie tutafaidika. Analeta na maproducer wa filamu Tanzania kutoka Marekani. Usije ukashangaa producer aliyefanya filamu ya James Bond ndo atakuja Tanzania, ni balaa itakuwa. Kaitumia fursa hii bila uoga. Lakini tatu, ameitumia fursa hii katika mkoa wa Dar es Salaam, ndio wenye kitovu cha sanaa Tanzania. Alikuwa na uwezo wa kupeleka Bukoba nyumbani, lakini akasemaje Dar es Salaam, ukiincluding si tuliosoma, ukiincluding sana, ukiincluding wa haya waliokuwepo Dar es Salaam, another Bukoba, Dar es Salaam is big Wahaya. Sasa mama huyu, mimi nikushukuru sana, na mimi nakwambia sisi wasanii wa Uzalendo Kwanza, Fursa Kwanza, tutaifanya kazi hii kwa moyo mmoja. Lakini pili, tutaitangaza kazi hii, haitaishia leo, haitaishia hapa. Tutaifanya kazi hii kwa sababu inatija kwenye taifa letu, na tunataka vijana hawa wapate zawadi zao. Tunataka vijana hawa waende Marekani wakapeperushe bendera ya Tanzania. Lakini zaidi mama nikwambie, umemsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwapa vijana hawa ajira na kujitambua. Inawezekana wangekuwa kijiweni wamekata tamaa, sasa hivi wanaagizana msuba na wana kauli yao cha Arusha. Inawezekana. Lakini wao wamefunga safari. Sisi tunaosafiri safiri Ulaya huko, nikiwepo na mimi, kutoka Marekani mpaka Tanzania ni masaa karibia 14, 15.
Inazidi.
Inazidi, eh? Itakuwa Ulaya zamani hii.
Ndege zilikuwa
Sasa Ulaya sasa hivi ni masaa karibia 20.
That's right.
Mimi Ulaya nilienda mimi ilikuwa masaa 9, 10. Sasa umefunga safari, umekuja Tanzania kwa tija ya kuokoa sanaa ya Tanzania. Nikwambie hapa tumechanganyikana makundi mbalimbali. Tuna akina Luiza hapa kutoka Twanga Pepeta, akina Charles Baba na akina Koko kutoka FM Academia, tuna akina Dude wasanii wakubwa, tuna akina Dino huko nyuma, tuna akina Lupia Mbaga, tunao wengi.
Wasanii hawa wamekupokea na wamekubali na wameridhia kufanya kazi na kuitangaza Master Tanzania. Isitokee ubabaifu, angalizo. Wapo watakao kuja kusema hawa wanatumika. Haya, kama natumika mimi, wewe utakulishindwa nini? Kama natumika alafu napata milo mitatu, wewe uliyekaa kijiweni. Isitokee kusema kuna watu wanataka umaarufu. Itokee kusema Master Tanzania imekuja kuwapa ajira na kutimiza ndoto za vijana Tanzania. Hiyo.
Nimeanza kufanya preparations tangia 2018. Nilifanya nilizindua kidogo, nikafanya mambo, nikajitayarisha, ndio nikarudi tena, nikamwambia wenzangu nimeshapata vibali vyote, sasa tuingie kazini. Hapa Awards inatoa nafasi 5 za washindi ambao watashinda Master Tanzania kwenda Hollywood. Nafikiri mmemsikia Steve Nyerere akisema kwamba zawadi. Zawadi bwana, mtoto mpe elimu, haitoki kichwani. Hapa hakuna cha pesa, hapa kuna elimu. Unashinda, unakwenda Hollywood, ni nguvu zako, jitihada zako, the way you present yourself. Utapelekwa Disney World. The way you present yourself, Disney World, yule njoo hapa Disney World ufanye kazi na sisi. Wewe mwenyewe utajiuza. Utapelekwa kwa maproducers, utaulizwa maswali. Wewe mwenyewe ujiuze. Na wako tayari kusaidia. Kwa hiyo kuna zawadi kama 5. Ngoja niwasomee. Tafuatilia hapa hapa. Jambo la kwanza ni kukaribishwa Marekani, Hollywood, LA, au washindi. Mshindi wa kwanza atapata fursa ya ku present award for the one of the either actors whatever, huwe mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili naye atapata fursa hiyo hiyo, na mshindi wa tatu fursa hiyo hiyo. Sasa inategemea categories za wale watu ambao watapokea award. Ya pili watapelekwa kwenye Disney World, watapelekwa Hollywood Boulevard, ambapo hiyo Boulevard ndio ina all movie theaters za dunia nzima. Ndio huko ambapo watu wakishinda mnaonaga kwenye TV, ndio kuna all those theaters ambazo zina accommodate dunia nzima. Watapewa tour ambayo ni kutoka pale Hollywood Boulevard, watatengeneza kwenye I think it's about 2 hours drive kwenye Hollywood, ile mark of Hollywood. Naona mnaionaga mark fulani. Watatembeza mpaka huko na vivutio mbalimbali waweze kujua Hollywood vizuri. Lakini kitu cha muhimu sana ni kwamba wakitoka hapa hao vijana, mimi nawaomba wafanye kazi wenyewe, waonyeshe kwamba kweli mimi ni mshindi, nimetoka Tanzania. Discipline, uwe na discipline. Mtaenda kwenye audition mbalimbali, kwenye nyingine inaitwa American Top Talent, mtakuwa na hiyo opportunity. Kwa mimi katika shindano hili nimebase sana for education, sikubase sana kwenye mambo ya zawadi. Nafikiri nimeelezea kwa sababu wote sisi wa Tanzania bwana, tukishakwenda nje tunakuwa ndugu. Mmekwenda watu watano, hamna haja ya kubaguana. Mimi nilikuwa kwanza, Mimi nilikuwa wa pili. Hapana, hapo mnapeperusha bendera hii moja ya Tanzania. Kwa hiyo mtu asije akasema mbona Mawini akusema mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hapana, mimi ni elimu na wachia wenyewe na wakabidhi kwa watu ambao watakuja hapa kushuhudia shindano inaenda namna gani na watawaona. Ni kitu ambacho ni genuine, mtaonekana hiyo siku ya tarehe 6 mwezi wa 6, hawa ndio wameshinda, mtakabidhiwa kwa wale ma producers ambao wametoka Marekani. Tunaanzia hapo. Sasa tunakuja kwenye shindano lenyewe. Shindano lenyewe ni hivi, vigezo. Kijana anatakiwa awe na miaka 18 mpaka 29. Awe na talent hiyo moja, IQ, alafu awe na platform. Kitu cha kwanza ni platform, very important. Very important. Wewe unataka kuwa Master Tanzania, tuambie platform yako. Sasa hivi bwana, not what the country can do for you. It's you what you can do for your country. Tuonyeshe sasa. Si unataka kuwa Master Tanzania, tuonyeshe. Tukitoka hapo tunarudi kwenye talent. Una talent gani sasa? Sasa hizo talent ndio naona humo tunakuja kuchukua ma movie stars kwenye hizo talent, waimbaji, wachezaji ngoma za kienyeji, wabunifu. Kama wewe ni designer unakuja na cherehani pale unatuonyesha how can you make a design. Waimbaji tuonyeshe unaweza kuimba namna gani, kucheza ngoma tuone unaweza kucheza namna gani. Hizo ndio category za kwako wewe kuwa Master Tanzania.